Moto umezuka na kuteketeza bweni moja katika shule ya wasichana Korogwe usiku wa Machi 4 na kuunguza vitu ambavyo thamani yake bado haijafahamika. Wakizungumzia tukio hilo, wanafunzi na uongozi wa shule ya wasichana Korogwe wamesema walisikia kishindo kikubwa na baadaye kuja kubaini kuwa kuna bweni moja linawaka moto.
Ilikuwa mida ya saa 3, tulikuwa tupo darasani. Wakati tupo darasani, tulikuwa tunaona umeme unazima unawaka, unazima unawaka. Baada ya hapo tukasikia kengele imegonga. Baada ya kengele kugonga, bidi watu tukimbilia asembo. Tulipofika asembo, watu wanavyosema wengine kwamba kuna taa huko ilipata shoti. Baada ya kupasuka zile cheche zikawa zimerukia kwenye nini, neti, mashuka, ndio moto ukaanza kutoka.
Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo Anesia Mauka amesema hakuna madhara kwa wanafunzi yeyote, kwani wakati moto unatokea wote walikuwa wanajisomea darasani, hivyo kusaidia wanafunzi kutoathirika.
Moto umetokea majira ya saa 3:15 hivi usiku, ila mpaka sasa hivi hatujajua chanzo cha moto. Watoto wote walikuwa madarasani, ilikuwa ni wakati wa prep na mabweni yanakuwa yamefungwa. Kwa ule moto ulitokea, mlinzi alisikia vitu kama risasi hivi, maana nafikiri ni zile asbesto zilikuwa zina basti, ni kama risasi. Kwa hiyo akakimbia akaona kuna moto, akagonga kengele.
Upande wake Dr. Frank James wa hospitali ya wilaya ya Korogwe amesema usiku huo walipokea wanafunzi ambapo wengi wao wameathirika na moshi, huku wengine wakionekana walikuwa na ugonjwa wa pumu.
Tulipokea majeruhi 43 usiku, kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 9 tulikuwa tunashughulika nao, lakini mpaka leo asubuhi wagonjwa walikuwa wamebaki wagonjwa 10, na mpaka sasa tumewapunguza, wengine waliobaki sasa hivi wako 4, na angalau kidogo wanaendelea vizuri.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema kuwa chanzo kinachotajwa ni hitilafu ya umeme kwa kuwa walikuwa unawaka na kuzima mara kwa mara.
Vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa ushirikiano na TANESCO waje wafanye kazi ya kuchunguza chanzo cha moto na madhara ya mali na vitu gani ambavyo vimeharibika, ili tuweze kuchukua hatua ya kuweza kuvishughulikia na viweze kupatikana kwa wakati. Lakini la pili, nitumie nafasi hii kuwaomba wadau ili waweze kujitokeza kuchangia kuondokana na hili tatizo.
Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.